Amber Lulu bwana anataka kuachia wimbo wake mpya.
Ndio.
Ehe, na kabla ya kuachia wimbo wake alishatangaza tangu wiki iliyopita. Akasema kajaribu mikorogo mingi lakini kakosa ambao umemfanya adamshi yeye kudamshi yeye.
Mbona yuko vizuri tu?
Anachodai sura yake kachunda.
Imechunda.
Anasema imechunda. Kwa hiyo akasema mtu anayetengeneza mkorogo anayejiamini kwanza.
Ah.
Anayefanya nini? Anayejiamini amtafute, anataka mkorogo hali ya juu, adabukwe zaidi ya pale.
Anayejiamini. Awe kama nani sasa?
Ehe, sasa sijui tukampata ama vipi, lakini anakuja kuachia anatia ngoma yake mpya. Umeshanifahamu vizuri? Lakini sasa amezungumza baada ya, nafikiri hujapita kwenye ukurasa wake wa Instagram, kavaa kijora bwana akiucheza wimbo wake mpya. Lakini sasa kiasi ambacho kijora kile wadau, si unajua tena mahakama za Instagram.
Na Mwenyezi Mungu naye kamjalia, mashallah.
Kamjalia. Sasa kiasi ambacho mali zote zikawa zinaonekana maungo maungo yako nje nje. Umenielewa vizuri eh?
Hana baya.
Ehe, kama unavyojua tena mahakama za Instagram.
Ndio.
Wasiokuwa na dhambi wapo Instagram wengine. Kunyosha vidole wenzake, hamna dhambi.
Au dhambi hamna Instagram, hamna dhambi. Wote wema.
Ukifanya wewe kila mtu anakunyoshia kidole wewe.
Ndio.
Kwa hiyo wamemsema. Sasa Amber Lulu kawajibu wale wote ambao wamemsema kuhusiana na hicho kijora alichokuwa amekivaa. Tumsikilize.
Saa nyingine unajipumzisha tu, unajitafakari, maanake tunatukana sana, tunasemwa sana. Saa nyingine unatulia kujijua kabla umekosea wapi, umepatia wapi, lakini walimwengu kila ukitulia unaona kama umepotea.
Na ukimya wako huu ulikuwa wapi pengine mbali na mitandao hii ya kijamii Amber?
Nilikuwa da, nimevunjika mguu, nilikuwa nimevunjika mguu.
Maendeleo yakoje sasa hivi?
Hii maendeleo mazuri, ndio maana nijitahidi kufanya kazi, nijitahidi kupambana. Nimekaa ndani zaidi ya miezi 8, nimetoka, nilikuwa na shida mguu kidogo. Nashukuru Mungu, inshallah Mungu anaenda vizuri, Mungu anabariki, ndio kama hivyo kazi mnaziona, turudi kupambana. Basi mambo tu tunakuwa na akira ngai.
Hebana, hongera sana. Kuna kaklipu kako kameanza kutrendi sana kupitia mitandao ya kijamii, ukionekana kucheza rekodi yako ambayo umeifanya, kazi yako mpya ambayo umeiachia, lakini wanazengo wamekutolea povu kidogo kuhusiana na kivazi kile cha kijora na kukipandisha juu.
Jamani, nikivaa wanaongea, nikivaa kijora wanaongea, nikivaa sidiria wanaongea. Walimwengu kawaida yao. Mimi ndio nimeanza na povu, watazidi kutoa povu, sasa hivi watatoa hadi ulimi watatoa. Hapo ndo kazi inaanza.
Mashabiki zako ambao wanakujua kupitia kazi yako ya muziki watarajie kitu gani zaidi?
Tarajia tu vitu vizuri na maajabu kama kawaida. Kwanza nimetoa nyimbo 3 kwa mpigo, kuonyesha kwamba nina asili. Bado nina album na itoa mkao. Wewe unajua, yaani kuniweza ni bahati. Sijaona mtu aliyetoa nyimbo kale kwa upande wa watoto wa kike. Kwa hiyo hawaniwezi na bado wajipange.
Ile ndoto yako kutamani kufanya kazi na Zuchu bado ipo?
Nampenda sana mwanamke, yani nyimbo zake nazisikiza kila siku. Yaani nampenda kiasi kwamba ni siwezi.